Ambayo Watanzania lazima tukomae, tuwaambie CCM hapana, tupambane wenyewe, hakuna atakayetuonea huruma. Shida ya mazao ni ya kwetu na inasababishwa na Chama cha Mapinduzi. Hayupo wakuja kutusaidia, ni sisi wenyewe kuikataa CCM. Shida ya miundombinu ni ya kwetu, hakuna atakayekuja kutusaidia, ni sisi wenyewe tupambane na CCM. Shida ya maji safi na salama ni ya kwetu, hakuna atakayekuja kutusaidia, tupambane wenyewe na CCM. Na uwezo huo tunao, tulishajaribu hapa, tulishafika kwenye kiwango ambacho wote tunakubaliana CCM walikuwa tayari wametepeta. CCM walikuwa tayari wametepeta, wanauogopa upinzani, wanauhofia upinzani. Sisi badala kuongeza mafuta, sisi tukaachia mafuta, eti tunarudi nyuma. Unamrudia nyuma CCM? Mimi nilikataa, nilikataa kwa sababu nimeyashuhudia. Hawa hawana huruma, hawa hawana huruma. Uchaguzi wapo unaendelea, hawajali. Na hata Chaumma tusingekuwepo, uchaguzi ungeendelea. Hawajali, hawajali. Hawa watu hawajali. Wangetafuta mtu mwingine yoyote wakaendaenda naye huko, hawajali. Twendeni ndugu zangu wa Vwawa kwenye uchaguzi, twendeni tukapiganie bei ya mazao yetu. Kahawa yetu leo inashuka bei. Leo kuna watu wanang'oa mikahawa, wanapanda maparachichi, sababu parachichi lina bei nzuri Kenya, sio Tanzania, Kenya. Malori kwa malori ya vijana wa Kenya leo wamejaa Njombe, wamejaa Kilimanjaro, wamejaa maeneo mbalimbali, wanachukua parachichi za Tanzania wanapeleka Kenya. Zinakwenda kufanya nini Kenya? Zinaingizwa viwandani, zinatengenezwa bidhaa zinazotokana na parachichi, ikiwemo mambo ya urembo ya dada zetu hawa. Nyingine zinasafishwa, zinapakiwa kwenye boksi, zinaenda kuuzwa Ulaya, zinaonekana zimetoka Kenya, kumbe ni parachichi ya Njombe hapo. Sisi tumekaa tu, kahawa yetu haina thamani, inazidi kushuka. Dalali wa bei ya kahawa serikali hawajali. Serikali kuwa dalali, wadalalie vizuri wakulima wako waondokane na umaskini. Wao ndo vinara wa kudalalia bei ndogo serikali. Mahindi ya Vwawa dalali serikali, eti bei elekezi. Kama serikali unaweza kutoa bei elekezi, toa bei elekezi iliyo nzuri, mkulima wa mahindi wa Vwawa apate kipato kikubwa. Nendeni mkanipe kura, nendeni mkanipe kura. Swala la katiba nimeliahidi ndani ya siku 100 tutaanzisha mchakato wa kupata katiba mpya, lakini sio katiba eti ya kutufanya wapinzani tushinde. Ni katiba ya kutengeneza nchi yenye misingi imara, madhubuti ya haki, uhuru, demokrasia na ustawi wa jamii zetu kwa miaka ijayo. Kushinda, tutashinda kwa nguvu ya umma. CCM wako kwenye kitu kinachoitwa comfort zone, eneo lao la kujidai. Hawana shida na katiba mpya. Wenye shida ni sisi, na hawawezi kutupatia kwa sisi kulala. Tutaipata kwa sisi kupambana.